Amen. Yesu wa Nazareti akubariki sana. Tuna siku tano kubwa ambazo tutakuwa nazo,
Amen.
na hizo siku maana yake tunaanza siku hii ya leo.
Amen.
Mwambie mzee uko tayari kwenye hizi siku tano kubwa zenye matokeo makubwa. Sema naye, sema naye.
Uko tayari kwa ajili ya siku hizi tano zenye matokeo makubwa?
Are you ready? Hallelujah.
Amen.
Anasemaje?
Amen.
Anasema yuko tayari siku tano kubwa.
Ndio. Amen.
Lakini kabla ya hapo, hebu inua mikono yako alafu fumbe macho yako. Nataka moyoni mwako jiunganishe na siku tano za matokeo.
Amen.
Siku tano. Lakini kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao mahali popote pale ulipo, nichukue nafasi hii kukualika pia. Tuna siku tano, siku tano ambazo tutakuwa tunaendelea na somo linalosema siri ya I will say yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Nitasema oh, ndio. Nitasema my God. Yes, Lord. Ndio Bwana. Nitasema oh yes, Lord. Mungu mkuu unastahili. Mioyo yetu ina njaa mbele zako. Tunahitaji Bwana utushibishe. Wewe ni Mungu mponyaji. Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Na dhabihu siku leo na mwanzo huu. Mwanzo huu katabiri kishindo kikuu tunapoenda kumaliza, Mungu aliye hai. Ukawaponya sasa na kila mtu na uhitaji alio nao. Ule uponyaji wa akili, ule uponyaji wa nafsi, ule uponyaji wa roho zetu, uponyaji wa miili yetu. Ya Kristo tunakualika. Ulisema wawili watatu watakapokusanyika kwa jina langu nitakuwa katikati yao. Yuko mtu ambaye ana haja na wewe na leo mponye, e Bwana. Yuko mtu ana kiu na wewe na umsaidie, e Bwana. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Chukua nafasi kae. Kama unaandika, somo langu linasema udongo au nchi. Somo hili Bwana akupe neema kuelewa. Nitajitahidi kwenda taratibu ili angalau upate kuelewa na upate namna fulani ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wiki iliyopita nilikuwa nazungumzia maombi ya rutuba. Hebu sema maombi ya rutuba. Lakini Mungu ameruhusu tena tuende ndani tujifunze zaidi.
Amen.
Inawezekana ukapata tena nguvu zaidi kupita tena kwenye maombi ya rutuba kwa mara nyingine, hasa baada ya kuelewa kwa kina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ninatembea kwenye siri ya maombi ya kusemesha, hebu sema kusemesha udongo na mbingu.
Kusemesha udongo na mbingu.
Siri ya maombi ya kusemesha.
Amen.
Kitabu kile kila mtu amekuwa anakijua, anapita hapo kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 33.
Amen. Amen.
Ukisoma ule mstari wa 3, hiyo isome hiyo, mtumishi wa Bwana.
Anasema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa
Ndio. Nami sawa, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua.
magumu usiyoyajua.
Rudia tena hapo mwanzo kabisa.
Narudia, niite nami nitakuitikia.
Niite na hapo tulikuwa nataka, hebu sema niite nami nitakuitikia.
Niite nami nitakuitikia.
Sasa somo langu linazungumzia siri ya maombi.
Amen.
Maombi ya aina gani? Maombi ya kusemesha udongo au nchi na mbingu.
Amen. Amen.
Sasa maombi, mazungumzo sio ya kuhitaji kitu kwa Mungu. Hapa nataka maombi ya wewe kuzungumza au kusemesha Udongo na mbingu.
Amen. Amen. Amen.
Tunakwenda kwenye udongo na mbingu. Somebody say amen. Amen. Kuna mtu ananielewa hapo mwanzoni? Mwambie mwanzo unaanza kumuelewa anapoweka hapo msingi. Sasa usiende tu haraka, kwa sababu ukisikia tu neno hili, hasa kwa mtu wa judge, usijaji kabla hujasikia.
Amen.
Mtumishi ni pamoja na kuwa na muda wa kusikiliza.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Watoto wengi wa Mungu kinachowafunga ni mazoea, ni kawaida, ni kile wanachojua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akisikia tu heading anachanganyikiwa.
Amen.
Ah, kama ni hivi it's okay.
Amen. Amen.
Praise the Lord. Kwa hiyo nataka nianza kuzungumza sasa.
Amen. Ndio.
Mbingu na nchi, mbingu na nchi ndio vitu pekee, ai vitu vyetu ambavyo viko kwenye nchi au nini?
Ndio. Amen. Mbingu.
Mbingu.
Amen.
Tunakwenda pamoja?
Amen.
Okay, utanielewa vizuri. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Amen. Amen.
Sura ya kwanza.
Ndio.
Anzia mstari wa kwanza.
Amen. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Mungu
Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Mungu
aliziumba mbingu na nchi,
aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa.
Hapo mwanzo, hebu sema tu maneno yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kwa hiyo wakati Mungu anaanza creation, anapoanza uumbaji, kitu cha kwanza alichoanza nacho katika picha aliyonayo, katika vitu vingi alivyotaka viwepo, lakini kitu cha kwanza ilikuwa ni mbingu na nchi.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Kwa hiyo mbingu na nchi ina asili fulani ndani yake, inaitwa asili ya uzazi.
Ndio. Amen.
Asili ya uzazi. Kwa hiyo vitu vingine vitakavyojitokeza vyote, nitafuteni inapokuwa mara zote.
Amen.
Vitu vyote vinavyokuja vitajitokeza baadaye ni matokeo ya nini?
Ndio.
Hebu sema matokeo ya mbingu na nchi.
Matokeo ya mbingu na nchi.
Najaribu kukwambia hapa, Mungu akaumba mbingu na nchi.
Amen. Amen.
Wale wasomaji maandiko, wakati nilikuwa napita wiki iliyopita, tukaona wakati Mungu anaamua kumweka mwanadamu duniani, anapoamua kumweka mtu bustanini, kitu cha kwanza alimkabidhi maisha, akamwambia hivi, nimekupa hiyo ardhi uilime na kuitunza, akiwa anamaanisha maisha ya kuishi kwako, kula kwako, kufanikiwa kwako, kuwa vile kunategemea nini?
Ndio. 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 Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Ardhi hiyo.
Kabisa.
Sasa Biblia inaposema nchi inamaanisha ardhi ya ushahidi.
Ndio. Amen. Amen.
Hebu sema nguvu ya kutimiliza
Nguvu ya kutimiliza
na nguvu ya ushahidi.
na nguvu ya.
Sasa sijui nikufundisheje hapo ili angalau twende sambamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda utanielewa kidogo mbele tunakoenda.
Amen.
Kwa hiyo sasa ili unielewe vizuri, labda nijaribu kuzungumza kuwa mbingu na ardhi zina sifa zifuatazo.
Ndio. Amen.
Nitakapokuwa nasema sifa hizi zitakusaidia kuelewa kwa nini nataka uisemeshe mbingu, kwa nini uisemeshe nini ardhi.
Ndio. Ndio. Amen.
Sifa ambayo ardhi inayo alafu sisi hatujui, au kama tunajua sio kwa kina.
Ndio. Amen.
Sifa ya kwanza, shabi, ardhi imepewa masikio, ila sisi hatuonagi masikio yake.
Amen. Ndio. Amen.
Ardhi imepewa fanyaje? Masikio.
Amen.
Na kama ina masikio, maana yake ina tabia ya uhai.
Amen.
Ina tabia ya uhai.
Amen.
Ardhi ina tabia ya uhai, na mbingu pia ina tabia ya uhai, kwa sababu mbingu na ardhi, hawa jamaa wanafanya kazi kwa pamoja.
Ndio. Amen. Amen.
Hawawezi kufanya kazi kila mtu ajitegemee, hawajawahi.
Amen.
Wamefungamanishwa kutegemeana.
Amen.
Ni sawa na shilingi, yani upande huu na upande huu, ndio mbingu na nini na ardhi.
Amen.
Hebu sema sawa kama unanielewa.
Sawa.
Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Na ndio maana the first day wakati Mungu tu anaumba, akaumba mbingu na nini na nchi, kwa sababu nchi bila mbingu haiko, mbingu bila nchi haiko.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Inategemea.
Amina.
Sasa kitu ambacho alikuwa ameweka ndani yao ambacho mwanadamu hajui, moja, ameweka uhai.
Ndio.
Kuna uhai katika mbingu, kuna uhai katika ardhi. 32 kuanzia mstari ule wa kwanza.
Amen.
Sikiliza hapo. Maandiko anasemaje?
32 kuanzia mstari wa kwanza.
Anasema hivi.
Anasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena,
Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie
na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
maneno ya kinywa changu. Rudia Ezekia, kuna watu hawaelewi unasema nini hapo.
Narudia, sikilizeni
Anasema hivi, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena,
enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Amen.
Sasa ili andiko inawezekana wakati fulani tunalipitia, tunalisoma katika hali ya kawaida, lakini hebu njoo tuliangalia kwa picha hii leo.
Ndio.
Umenielewa?
Amen.
Mungu anasema sikilizeni enyi mbingu.
Amen.
Anachotaka kutuambia hapa ni kwamba mbingu ina masikio.
Amen. Amen.
Kuna vitu Mungu anasemaje?
Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea.
Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi. Sawa, endelea. Ehe, maana nitalitangaza jina la Bwana.
Maana nitalitangaza jina la Bwana. Mpeni ukuu Mungu wetu.
Yes, ishia
Amen.
point yangu. Geukia mwambie umesikia hiyo point.
Umesikia hiyo?
Mungu anasemaje hapa? Anasema sikilizeni enyi mbingu
Amen. Amen.
na nchi zisikie. Nenda na kwenye Isaya 48 mstari wa 13.
Amen.
Niko kwenye ardhi ina masikio. Sasa unaanza kupata sababu unaposema tunataka tuisemeshe nini? Ardhi.
Amen.
Kwa sababu ardhi pia ina masikio.
Amen.
Soma
Isaya 48
mstari wa 13, brother.
anasema hivi, naam, mkono wangu umeweka msingi wa dunia,
Anasemaje? Na mkono wangu umeweka msingi wa dunia,
na mkono wangu wa kuume
na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu.
umezitanda mbingu, niziitapo.
Rudia tena, kuna mtu hajaelewa.
Narudia, anasema naam, mkono wangu
Naam, mkono wangu
umeweka msingi wa dunia,
umeweka msingi wa dunia,
na mkono wangu wa kuume
na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu.
umezitanda mbingu, niziitapo.
Niziitapo. Kumbe mbingu huwa zinaitwa, hata dunia huwa inafanyaje?
Ndiyo inaitwa.
Inaitwa. Mwambie jirani, hii vitu vyote vile huwa vinaitwa.
Hivi vyote viwili huwa vinaitwa.
Lakini pia anachozungumza hapa nini?
Ndiyo.
Ni kuonyesha mbingu na dunia, mbingu na nchi, mbingu na ardhi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawa ni watu wa karibu, ni vitu vya karibu sana ambavyo vinafanya kazi pamoja, huwa vinaitwa pamoja, huwa vina ushirikiano wa karibu sana.
Amen. Amina. Ndiyo. Kabisa.
Na anasema mkono wangu nimeweka msingi wa nchi, lakini pia mkono wangu wa kuume nimezitanda mbingu.
Ndiyo. Kabisa.
Na sisi hapa tunaonena, tunahubiri, ni kazi ya mikono yake.
Amen.
Tunakwenda pamoja. Sasa kama sisi ni kazi ya mikono yake, you can imagine mikono yake ilianza kushughulika na mbingu na nini na nchi.
Amina.
Ndio maana asilimia 99.9 mema yako, mafanikio yako yamefungiwa kwenye hazina fulani.
Amina.
Lakini hiyo hazina iko wapi? Kwenye hili wiki nataka uone hazina yetu ni sehemu mbili, mbingu na nchi.
Amina. Amen.
Kama watoto wa Mungu hatutafanikiwa kujua siri iliyoko kwenye udongo, amini ninachokwambia, watakuja watoto wa gizani na watachukua hazina zetu zilizoko huko, kwa sababu tu hatujui.
Amina. Amen. Ndio. Kabisa.
Hawanielewi nasema nini.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, unamuelewa anachokisema?
Unamwelewa anachokisema baba?
Nyayo wakazoa nyayo, lakini ukweli huwa hawazoi nyayo.
Ndio. Ndio.
Wale watu wanazoa sehemu ya udongo ambayo mguu umekanyaga, halafu wanaenda wanashughulikia udongo, wanasikia mtu amevimba miguu.
Kabisa.
Mtu hatembei, mtu afanye ni muulize mzee, tafakari. Kuna nini kiko kwenye hiyo kitu?
Tafakari.
Inawezekanaje?
Ndio.
Anasemaje unavyomwona? Mkodolee macho. Mwambie unamuelewa jamaa anachokufundisha.
Unamuelewa huyu anachosema?
Sasa tunaposema alikanyaga juu, maana alikanyaga juu ya udongo.
Ndio.
Na alipokanyaga juu ya udongo akaondoka yeye muhusika.
Kabisa.
Hiyo udongo ulibaki pale.
Ndio.
Alafu yule mshirikina anakuja anachukua tu ule udongo.
Ndio.
Akiondoka na ule udongo, popote unaenda, haijalishi uko Ulaya uko wapi, huko huko hali inakuwa mbaya.
Kabisa.
Siri iko wapi?
Yes.
Atakayefanikiwa kuelewa kama Biblia inavyosema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Na Biblia hii ikaeleza maarifa inatoka wapi.
Kabisa.
Inasema hivi, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Ndio. Amen.
Bwana aliyenipa hili somo anataka asaidie mtu ambaye anateseka na mambo yaliyoandikwa kwenye ardhi ya nyumbani kwao.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kila mahali anapoenda hafanikiwi.
Amina.
Kuna mambo yaliandikwa kwenye ardhi ya kwao.
Ndio.
Kuna mambo ile ardhi ilisikilizishwa ikasemeshwa juu yenu.
Amina. Ndio.
Kama Mungu aishivyo, wiki hii tutaenda kuiambia ardhi tena baada ya kujua ina masikio.
Ndio. Kabisa.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amina.
Na usifanye moyo mgumu, hata kama utaonekana huna akili, utaonekana huna mjinga.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Kweli mambo ya imani wakati fulani unaweza kuonekana kama umechanganyikiwa.
Lazima.
Ni sawasawa napokuambia kuwa ardhi ya udongo unasikia.
Kabisa. Ndio.
Utakapoenda kwenda kuusemesha udongo, wanaweza kuonekana watu ambao wana elimu ya dunia, elimu dunia, na wakakuona kama umechanganyikiwa.
Ndio. Kabisa. Amina.
Atakayeweza kutoboa ni yule ambaye atakuwa na uwezo wa kutembea kwenye agizo. No maana watu wanasemaje, ataanza kusemesha udongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Achia watoto wangu, achia mema yangu yaliyotamkwa na wazee wa zamani, wakatuuza kwenye ukoo wetu.
Ndio. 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 Kabisa.
Ninasimama na mimi kwenye wakati wangu, ninafuta yaliyonenwa na wazee, mambo mapya katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Sema amina kama unaelewa.
Amina. Oh.
Sema ardhi nasikia.
Ardhi inasikia.
Alafu nikupe neno hili, usione vyaelea vimeundwa.
Amen. Kabisa.
Haijalishi uko hapo mjini, lakini una chanzo chako na kuna mahali ulitokea. Hata kama ulizaliwa hapo, muulize mama yako au baba yako walitokea wapi.
Kabisa baba.
Kuna vitu huko nyuma viliwahi.
Amen. Amen.
Okay, haujanielewa. Twende kwenye kitabu cha Yeremia, utanielewa tu.
Amen. Kabisa baba.
Nenda kwenye kitabu kile cha Yeremia. Kuna mtu anasema, mtumishi, unaongea kitu gani?
Ndio. Ndio.
Pita kwenye kitabu hicho cha Yeremia.
Ndio.
Angalia Yeremia sura ile ya 22, anzia mstari wa 29 nenda mpaka mstari wa 30.
Amina. Amina.
Usikilize kitu ambacho Biblia inasema.
Amina.
Anasemaje?
Yeremia 22 mstari ule wa 20 Anasema hivi.
29 mpaka 30. Anasema hivi:
Anasema hivi, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Nani anaitwa hapo? Shati. Nchi anaitwa. Rudia tena hapo.
Narudia.
Ndio.
Anasema hivi, e nchi, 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 lisikie neno la mara tatu.
Anasema hivi: e nchi, nchi, nchi. Mara ngapi ameita? Mara ngapi ameita?
Mara tatu.
Mara ngapi ameita? Hivi wewe watu wakakukuta huko nyumbani kwenu unaisemesha nchi ya pale unapokaa au ardhi ya pale, ukaanza kumwambia wewe ardhi, wewe sikia ardhi, ardhi, ardhi.
Mara tatu. Ehe. Ndio. Ndio.
Hivi watu watakuelewa?
Ndio.
Wanakuonaje?
Na shida.
Eh?
Wanajua na matatizo.
Sijui kama watu wananielewa kufundisha. Sasa nakupa picha, angalia Mungu anachokifanya.
Amina.
Anaiambia nchi na anaisisitiza. Anasema nchi, nchi, nchi.
Ndio. Ndio.
Endelea.
Anasema hivi, lisikie neno la Bwana.
Anasema hivi, lisikie neno la Bwana.
Anasema Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
andikeni habari za mtu huyu siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Si kama anaeleweka haya maandiko.
Oh, oh. Amen.
Hebu angalia, mwambie hivyo unamuelewa.
Hivyo namuelewa.
Okay. Sikia hapo sasa. Hapo maandiko yanasema hivi. Look here. Maandiko yanasema Mungu anasemesha ardhi, anasema nchi, nchi, nchi. Sikia neno la Bwana. Neno gani? Andikeni habari za huyu mtu.
juu ni siku zake zote. Are we together over there?
Amen.
Kuna taarifa iko kwenye nchi.
Amen.
Sasa inawezekana unatembea, inawezekana unapambana sana.
Amina. Ndio.
Uliwahi semesha nchi, uliwahi semesha ardhi, na kujua ardhi ina taarifa gani za kwako.
Amina. Amina.
Hivi naongea na mtu ananielewa?
Amina.
Kule nyumbani kwenu, ile ardhi ya nyumbani kwenu imebeba taarifa gani za kwako?
Kabisa, kabisa.
Sasa inawezekana usielewe.
Ndio.
Hujaona mtu ambaye anahama nyumba, kila nyumba akiingia anaumwa kila mwisho wa mwezi.
Ndio. Amen.
Nyumba hiyo hiyo wengine wakikaa wako salama, lakini yeye akikaa anaumwa kila mwisho wa mwezi anaumwa.
Ndio. Amina.
Hujaona mtu ambaye kila akiingia kwenye nyumba anapiga chafya mfululizo.
Amina.
Hujaona mtu ambaye alipohama eneo amekuwa na hama eneo moja baada ya eneo lingine, kwa sababu kila eneo analokaa anaanza vizuri, lakini vitu vinaharibika, vitu vinakufa.
Ndio.
Sasa kama huyu mtu ni vitu viko kwenye ardhi, unaifikiri shida inapotokea alafu sisi tunaweka mkono juu yake tunamwombea, yeye hana shida. Shida ni ardhi imebeba vitu. Kwa hiyo maana yake huyu mtu aweza kufunguliwa. Haiko kwenye maombi ya kutabiri.
Ndio. Kabisa.
Tutatabiri, hatoboi Tukipata ufunuo tutarudi na kusemesha nini?
Ndio. Kabisa. Amina.
Ardhi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapoenda kuombea ardhi, uwe na uhakika kuna mtu mwingine rahisi kupona, lakini kuna mtu mwingine ni ngumu kupona.
Ndio. Kabisa. Amen.
Moja ya kitu ambacho tutamuomba Mungu wiki hii, chochote unachofanya ujue kusikia sauti ya Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Tunaitaka sauti ya Mungu. Mwambie mwenzako kuisikia sauti ya Mungu.
Kuisikia sauti.
Kama ardhi ina masikio, wewe pia una nini? Una masikio. Kama Mungu anaweza kuisemesha mbingu, wa Mungu alikuwaje?
Amina.
Na mpaka anaitwa mtu wa Mungu ikoje? Isaya 40 ngapi?
Ndio.
43.
Amen. 43
Mstari wa ngapi huo? Na mtumishi
mstari ule kuanzia wa 8.
wa 8 what is it?
Anasema hivi: walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike.
Anasemaje? Na ndiyo, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike.
Ni nani miongoni mwao
Nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani?
awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki,
Walete na mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki.
au asema Bwana, na mtumishi
Na mtumishi
niliyemchagua,
niliyefanyaje?
mchagua.
Okay, niangalie hapa.
Amen.
Hapa inaonyesha hakuna mtu anaweza kutueleza mambo ya zamani isipokuwa mtumishi aliyechaguliwa na Bwana mwenyewe.
Amen. Amina. Amen. Mwenyewe. Amen.
Kuna mtu anaelewa ninachokifundisha? Geukia mtu mwambie, sikiliza hapa, nitakusaidia.
Sikiliza hapa, nitakusaidia.
Anachosema hapa Hezekia, hakuna anayeweza kueleza mambo ya zamani hakuna anayeweza kueleza mambo ya Mungu isipokuwa yeye aliyechaguliwa na nani?
Ndio. Kabisa. Ndio. Na Mungu mwenyewe.
Na Mungu. Ndiyo tafsiri yake.
Amina.
Huwezi ukayajua mambo ya Mungu kwa akili ya kwako, kwa elimu ya dunia, kwa uzoefu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Mambo ya Mungu ni mafumbo, na Mungu huwafumbulia awapendao.
Kabisa. Kabisa.
Hao ndio wale waliochaguliwa na yeye mwenyewe.
Ndio. Ewe.
Yawezekana dunia haiwaelewi, lakini wamechaguliwa na Bwana.
Ndio. Mwenyewe.
Mungu ni roho.
Ndio.
Mambo ya Mungu ni mambo ya roho.
Kabisa.
Ili uyaelewe, lazima roho wake akufumbulie hayo mafumbo.
Ndio. Ndio. Sima aseme kwako.
Nisaidie amina kama unanielewa.
Amina.
Sikia vizuri.
Amen.
Na mtumishi niliyemchagua.
Kabisa.
Hapa ninamnena mtumishi ambaye alifuatwa na watu, akaendewa na watu, wakamwambia maji haya yanazaa mapooza, tunafanyaje?
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Kabla hujajua alifanya nini, unatafuta kujua.
Ndio.
Ndio.
Alikuwa ni mtumishi wa aina gani?
Amen.
Alikuwa ni mtumishi wa dini gani?
Kabisa.
Alikuwa mtumishi wa dhehebu gani? Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Unaweza kutana na mtumishi wa kanisa fulani anayenena maneno ya kanisa fulani, anayeelezea kanisa fulani, lakini hapa tunamnena mtumishi wa Mungu atayanena maneno ya Mungu, atazinena habari za Mungu kama ambavyo anasema Yesu mwenyewe anawaambia mitume, ninyi mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Siri ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo mitume walizinena siri za ufalme wa Mungu, walinena mambo ambayo wengine hawayajui.
Ndio. Ndio. Siri ufalme wa Mungu. Ndio. Kabisa.
Wao walijaliwa wakazijua siri.
Walijaliwa. Hey.
Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Sio kama mtu amwambie unaelewa hii shule.
Hivi unaelewa?
Kama unaelewa inua mkono, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kuhubiri sio shida.
Kabisa.
Mtu anasema anahubiri injili, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Kuhubiri sio shida, shida unahubiri
Ndio. Nini? Amen.
injili ipi?
Kabisa.
Sababu mtu anaweza kaweka vipaza sauti, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Akaweka vipaza sauti kama hivi na akaanza kuelezea habari ya mkewe au ya mumewe, na akasema amehubiri.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Uwe! Piga pigo ile, kanamwambia sikia mambo haya.
Sikia mambo haya.
Au mtu anaweza Hezekia akaweka vipaza sauti akanena kwa ujasiri mambo ya dini yake, historia ya shule yake, historia amekaa kanisani miaka mingi na watu wakasema amehubiri.
Ndio. Ndio baba. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Hayo ni maneno yake mwenyewe.
Kabisa.
Mtumishi aliyechaguliwa alipewa kujua siri za mbinguni.
Ndio. Kabisa.
Walipoona maji yanazaa mapooza, wakasema tutafute mtu anayejua siri za Mungu, aliyejaliwa kuzijua siri za ufalme.
Ndio. Kabisa. Mtu kabisa. Kabisa.
Wakakutana na nabii anaitwa Elisha.
Kabisa.
Elisha akasema mnasemaje? Wakamwambia maji haya yanazaa mapooza.
Ndio. Oza.
Mwanaume wa kimbingu, kamanda wa kimbingu, alipowasikiliza alitambua utumishi ni kumpeleka Mungu kwa watu, ni kupeleka majibu kwa watu, ni kuleta uheri kwa watu, ni kujibu maswali ya watu.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amen. Kabisa. Ya watu.
Nisaidie amina katika jina la Yesu.
Amina.
Unajua maandiko yanasema akachukua chumvi.
Ndio. Kabisa.
Kwa nini alichukua chumvi?
Ndio.
Nimekupa majibu tayari.
Amina.
Alikuwa anajua siri za wapi? Za mbinguni.
Kabisa.
Alipochukua chumvi ni kutokana na siri aliyonayo moyoni ya Mungu wa kwake.
Ndio. Ndio.
Ukiniuliza Apostle Luka, kwa nini alichukua chumvi yule jamaa?
Ndio. Ndio.
Akarudi katika dunia.
Ndio.
Duniani kitu chochote ili kiwe na ladha mdomoni, ili kiwe na testi, kinahitaji nini?
Ndio. Ndio. Hehe.
Chumvi.
Ndio.
Ukila nyama bila chumvi huwezi ukajua utamu wa nyama.
Ndio. Kabisa.
Ukila chochote bila chumvi hauwezi.
Ndio.
Maana yake yule baba alijua watoto wapo ila hawana ladha.
Ndio. Kabisa.
Akili ipo lakini haina ladha.
Ndio. Kabisa.
Mema yapo lakini hayana ladha.
Ndio. My God.
Kazi yangu kama mtumishi lazima niweke ladha, watokee watoto wenye ladha, itokee kazi yenye ladha.
Ndio. Sema. Ndio. Ndio.
Akachukua chumvi akasema, Bwana asema.
Sema.
Tafsiri ya kiroho ni nini?
Ndio.
Alipokamata chumvi, alikamata kwa neno la Bwana, akarejea maneno ya Daudi akimwambia Goliati, umenijia na fumo, umenijia na fimbo, mimi nakujia kwa haya.
Ndio. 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 Kabisa.
Nani anaelewa?
Amen.
Patia tano mtu mwambie sikiliza shule hii.
Amen. Sikiliza shule hii ndugu yangu.
Na ninapoendelea na somo la udongo, lazima tutapata neno la Bwana.
Ndio. Kabisa.
Bwana asema nini juu ya ardhi yetu?
Asante.
Bwana asema nini juu ya nchi yetu?
Asante.
Bwana asema nini juu ya nyumba yako?
Asante.
Bwana asema nini mahali ulipopanunua kujenga nyumba yako?
Kabisa. Ndio, ndio.
Asema nini Bwana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Hebu Sema siri ya kusemesha udongo, kusemesha nchi.
Siri ya kusemesha, kusemesha nchi.
Tunakwenda pamoja hapo.
Amina.
Anasema na mtumishi niliye mchagua ili mpate kujua na kuamini na kufahamu.
Amen. Amen. Kabisa. Amen. Kufahamu.
The meaning, tafsiri yake, hauwezi ukajua mambo ya kimbingu kama hujakutana na aliyetumwa kusema mambo ya kimbingu.
Ndio. Kabisa. Amen. Amen. Kabisa. Amen.
Tunakutanaga na watu wengi duniani.
Amen.
Hata wewe wakati unakuja hapa inawezekana umekutana na watu wengi, si ndio? Muulize mzee, umekutana na wangapi?
Ndio.
Kwenye gari umekutana na wangapi?
Umekutana na watu. Amen.
Kwenye boda umekutana na wangapi?
Ndio.
Huko barabarani umekutana na wangapi?
Ndio.
Lakini kwa sababu ulikuwa na akili kwamba mimi shida yangu sio hawa, na ndio maana walipokusalimia ukasema hai hai, lakini ukaendelea.
Amina. Amen.
Kuna mahali ulikuwa unaenda na kuna kitu unataka kukutana nacho.
Amina.
Ulipofika ukajua ni hapa, ukakaa, maana hapo ndipo.
Amina.
Sasa malizia jambo moja, usikubali ya kupite mambo haya.
Amina.
Mambo haya yaingie, yafungue mlango wa maisha yako ndani yako.
Amina. Ndio.
Kuna watu leo utakuwa ndio mwanzo wa habari njema za maisha yao.
Ndio. Kabisa.
Kuna watu leo utakuwa ni mwanzo wa furaha ya maisha yao.
Amina.
Kama naamini sema amina katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Sema, enyi ardhi, sikia kuanzia leo.
Enyi ardhi, sikia kuanzia leo.
Nataka niwasemeshe habari ya mema yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nataka kuwasemesha habari ya mema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kanisa, sasa unaanza kunielewa kidogo, si ndio?
Amina.
Hebu angalia, hebu nenda tena hiyo mtumishi wa Mungu kwenye ule mstari ulimaliza wa 30, Yeremia 22.
Amina. Yeremia ni 22 mstari ule.
22. Ule mstari wa 30 ulikuwa umeshamaliza, soma.
Amina.
Ndio.
Nirudie mstari wa 30.
Hebu soma, rudia hapo mtu.
Anasema Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu.
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Ndio. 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 Siku zake zote.
Maana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Maana sawa. Sikia kitu kizito kidogo.
Amen.
Hapana mtu hata katika wazao wake.
Ndio.
Yaani si yeye tu, hata wazao wake atakayefanikiwa.
Ndio. Amen.
Ardhi kabeba hiyo taarifa. Kwa hata ukifoji ukipata watoto hakuna kufanikiwa.
Amen.
Nani anazuia wasifanikiwe?
Ndio.
Sio kwamba hawafanyi kazi.
Ndio.
Ardhi.
Amen.
Kwa nini ardhi imepewa hiyo taarifa?
Amen.
Lakini pia imeandika ili kutunza kumbukumbu.
Amen.
Maana yake ni muhimu sana ujue hivi vitu vitakusaidia.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa tuna alienda kupanda mbegu, adui naye alienda kupanda magugu.
Amen. Amina.
Hamjaelewa? Ngoja niseme kwa staili hii. Mwambie mzuri namuelewa.
Unamuelewa?
Hivi vitu huwa vinaenda viwili viwili. Vinaenda viwili viwili. Ngoja niseme kwa staili. Luko hiyo. Siku moja wana wa Mungu wakajihudhurisha mbele za Mungu.
Kabisa. Amen.
Ayubu anasema walipojihudhurisha mbele za Mungu, shetani naye akawa anajihudhurisha hapo hapo.
Ndio. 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 Kabisa.
Mpaka Mungu akamuuliza, shetani, na wewe vipi?
Amina.
Umetoka wapi? Kasome maandiko, anasema shetani akamwambia Mungu, nimetoka huko kuzunguka huko na huko, huko duniani, huko duniani, huko duniani, huko nimezunguka zunguka.
Amen. Amen.
Ukifuatilia maandiko anaposema nimezunguka zunguka huko duniani, huko duniani kuna nani? Huko duniani kuna watu, huko duniani kuna ndoa za watu, huko duniani kuna biashara, huko duniani kuna afya, huko duniani uko wewe.
Amen. Amen.
Sasa wakati amezunguka zunguka, Mungu anamwambia maneno haya, ona mtu wangu Ayubu.
Ndio. Ndio.
Sikiliza vizuri.
Amina.
Umemwona mtu wangu Ayubu?
Amina. Amen.
Sisi kama naongea na watu, muulize huyu shetani ana taarifa gani kwa?
Shetani ana taarifa gani?
Kwa sababu hapo Mungu alitumia mfano wa mtu mmoja anayejivunia. Anasema umemwona mtu wangu nani? Tujifunze.
Amina.
Kwa Ayubu alikuwa sawa, hakuingia. Vipi kwa habari ya jirani yake Ayubu? Take it today.
Amina.
Vipi kwako akija? Shetani ana taarifa gani?
Ndio.
Ayubu umemzingira. Vipi kwa kina Chacha? Angekwambia Chacha kitu nishapiga nishabomoa kila kitu.
Kabisa.
Hujaona Chacha kila akitaka mahusiano yanakufa. Nishamaliza hakuna kitu pale.
Amina.
Ni mfano kwa Chacha.
Amen.
Mwambie mzee, vipi kwako?
Vipi kwako?
Sasa hapa nachotaka uelewe ni hiki.
Ndio.
Ezekiel, wanaelewa watu hao. Hii vitu vinaenda viwili.
Sijui kama wanaelewa.
Kama Mungu anazungumza kwenye Yeremia kwa habari ya kutoa agizo kwenye ardhi, andika.
Ndio.
Upande wa pili, ni wangapi hapa wameandikiwa na miungu ya kwao kwenye ardhi za kwao?
Ndio. Ndio.
Na ni vitu gani vimeandikwa kwenye ardhi za kwao? Kuna mtu anasema apostle, sija kuelewa na hisi sija kuelewa.
Amina.
Ngoja nikurudishe kwenye maandiko.
Amina.
Kasome Biblia yako kwenye Mwanzo 12 ukipata muda.
Amina.
Maandiko yanasema neno la Bwana, Bwana akamtokea Abrahamu katika nchi ya kwao, na akamwambia Abrahamu, ondoka wewe na watu wa nyumbani mwako katika nchi ya kwenu, nenda kwenye nchi nitakayokuagiza.
Ndio. Amina. Amina.
Alafu anamwambia, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakupa watoto wengi kama mchanga wa baharini.
Amina. Kabisa. Amina. Amina.
Anamweleza vitu kadha wa kadha. Sasa ukiniuliza apostle, maana yake nini?
Oh, ndio.
Maana yake ni nini Shadi? One of the problem, moja ya shida ilikuwa inamfunga Abrahamu asifanikiwe ilikuwa ni ardhi ya kwao.
Ndio. Amen.
Na ilikuwa hakuna namna anaweza katoka.
Amina.
Ilikuwa hakuna namna anaweza katoka kwenye shida ya ndoa. Na angalia, ardhi ya kwao ilifanya jamaa asiwe na furaha kwenye ndoa.
Amina. Ndio. Amen.
Kwa nini kwenye ndoa?
Kabisa.
Alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto.
Amen. Amen.
Issue iko kwenye ardhi.
Amen.
Haujanielewa ninachokufundisha.
Amina.
Geukia jirani mwambie sikiliza. Unajua ardhi pia inaweza kuwa na nguvu kwenye mahusiano. Unajua kwa ardhi inaweza kuwa na nguvu hata kwenye huduma.
Amina.
Unajua kwamba ardhi inaweza kuwa na nguvu kwenye eneo lolote kwenye maisha yako. Mungu anamwambia move from where you are, go to the place I will show you.
Amina.
Alafu anasema I will cast those who cast you and I will bless those who bless you.
Amen.
Maana yake kuna maeneo watu wakikaa wakitaka kukulani, wanakulani wewe kirahisi sana.
Kabisa.
Eneo linawapa support to do what they want to do about you.
Amen.
Sina uhakika kama watu wananielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unafikiri mtu anasema hiyo si alitoka tu, kasome Biblia.
Amina.
Maandiko yanasemaje Ezekiel?
Ndio.
Yanasema kuna mahali Ibrahimu alipofika akajenga hema yake.
Amina.
Na alipojenga hema akakaa kwenye ardhi ile.
Ndio. Kabisa.
Alipokaa akainua macho akaona watu watatu, na akafanikiwa kujua kati ya wale watu watatu ni Bwana.
Ndio. Amen. Amen.
Ninachotaka nikusaidie, eneo alilokuwa amekaa lilisupport macho yake ya kiroho.
Amen. Kabisa kabisa.
Kuna eneo unaweza kukaa linafanya hata kiroho chako huwezi ukafanikiwa, hata kama panaenda vizuri, lakini the issue is the place.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Amen.
Biblia ya Ufunuo inasema hivi, napajua mahali ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, japo walitaja sana jina langu.
Amen. Kabisa. Jina langu. Amen.
The place, the land.
Amen. Amen.
Geukia mtu mwambie ardhi.
Ardhi.
Mkono macho mwambie ardhi.
Ardhi.
Na nielewa, ina mkono kwa Bwana Yesu.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ardhi, hebu sema ardhi Bwana.
Ardhi Bwana.
Sema tena ardhi Bwana.
Ardhi Bwana.
Haujaelewa, wacha najaribu kupa mifano yote ikusaidie.
Ndio.
Unaelewa?
Amen.
Kaangalie shida ya Kaini. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Kaini,
Amen.
ardhi haitakuzalia.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Amen.
Kwa hiyo ardhi haitakuzalia.
Amen. Kabisa.
Anachojaribu kutuambia, kumbe kuna vitu ambavyo ardhi imewekwa ikuzalie.
Amen. Amen.
Kuna vitu vyako unalia havipo, haviko mbinguni, viko kwenye ardhi.
Amen.
To the land.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Ngoja niende kipengele cha za maisha yetu na imehifadhi taarifa zetu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunapoenda kuisemesha ikiwezekana, maana tunachokitaka ni kwamba iachilie taarifa zetu. Kuna maeneo mengine ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuende na taarifa.
Amen.
Wangapi wamewahi kazi? Inua mkono. Wamewahi omba kazi ukatumia cheti? Inua mkono. Sikiliza, no matter umevaaje, kinachoaminiwa kwenye ofisi unayoomba, kinachoaminiwa ni taarifa unayoipeleka.
Amen.
Taarifa unayoipeleka wanaikubali ile kuliko wewe ulivyo.
Amina. Amen.
Na ndio maana tukwambia kama hii taarifa ni ya kwako haina shida, hii kazi inakufaa kabisa.
Amen.
Lakini kwa taarifa hii inaonyesha kwa kazi tulionayo, kwa taarifa hii tukikuona una nguvu, tukikuona una misuli, lakini taarifa yako haiko sawa.
Amen. Amen.
Ardhi inabeba taarifa, ina tumbo la kuhifadhi taarifa zetu.
Amen. Amen.
Twende kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12.
Amen. Biblia
Nisomee mtu wa Mungu. Inasemaje?
anasema basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake,
iliyofumbua kinywa chake,
ipokee damu ya ndugu yako
ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
kwa mkono wako utakapoilima ardhi.
Tulia, rudia haya maandiko.
Narudia, basi sasa
Anasema hivi, basi anayeambiwa hapa ni Kaini, anaambiwa basi sasa
ndiyo umelaniwa wewe
umelaniwa wewe katika ardhi
katika ardhi iliyofumbua kinywa chake,
iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Amen.
Look at me.
Amen.
Unajua haya maandiko wakati fulani tunayasoma tunaangalia tu juu juu, si ndio?
Amen.
Sasa sikiliza hapa anachoambiwa Kaini.
Amen.
Shadi, unasikia anachoambiwa?
Amina.
Anasema hivi, umelaniwa katika nchi. Kwa sababu gani umelaniwa?
Amina.
Ambaye katika wewe ardhi imefumbua kinywa ikapokea nini? Damu ya Habili.
Amina.
Usichokijua, kumbe ardhi ina mdomo,
Amen.
ina uwezo wa kula. Kama ina mdomo, imepokea damu, iko kule ndani. Tunakwenda pamoja.
Amina.
Sasa sikiliza, Shadi, unaelewa anachokifundisha hapa?
Amina.
Anapoeleza, anaposema ardhi imepokea kwa kinywa, haisemi imetafuna, inasema imepokea.
Ndio. Ndio. Amina.
Kwa hiyo maana yake kuna mahali damu ya Habili ilikuwa imehifadhiwa katika ardhi.
Ndio.
Sasa unauliza apostle, unaongea kitu gani? Sikiliza.
Ndio.
Kwa nini Mungu alisema hivi? Akasema nimeisikia damu ya ndugu yako ikinililia kutoka kwenye.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Habili haikufa, ila damu ya Habili ilihifadhiwa katika ardhi.
Kabisa. Amina.
Hello?
Amen.
Kuna kitu ama mmemezwa, kuna kitu naelewa hapa.
Hivi kuna kitu naelewa hapa?
Kwa kama ilimezwa ile damu, haikumezwa kwa namna ya mauti, haikumezwa kwa namna ya kupoteza uhai wake.
Ndio. Amina. Kabisa.
Damu ya Habili haikupoteza uhai.
Amen.
Damu ya Habili ilipokelewa na ikahifadhiwa katika kinywa, tumbo la ardhi.
Ndio. Kabisa.
Are we together over there?
Amina.
Ndio maana check ambacho Biblia inasema, anaambiwa pale mbele, kwa sababu hiyo, malizia hapo, kwa sababu hiyo nini?
Ndio.
Angalia anachoambiwa, anasema hivi,
Mstari wa 12 anasema hivi, utakapoilima ardhi
utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Nataka ushike andiko hili, niangalie hapo, niangalie, shika hili sana.
Amina. Amina. Amina.
Utakapoilima ardhi haitakupa nini?
Mazao.
Mazao yake.
Amen.
Maana yake unapoilima, maana yake unataka ile ardhi ikuletee mazao.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Ukipanda punje moja muhindi, unatarajia kupata ikiwezekana punje 50 zitoke ni katika ile ardhi.
Ndio. Amen. Amina.
Kwa nini haitakuzalia? Kwa sababu hiyo ardhi imehifadhi damu ya Habili.
Ndio. Amen. Amen.
Tafsiri ya kiroho, utakapoweka muhindi au maharagwe ili ya kuzalia kule ndani, haitawezekana kwa sababu kuna hatia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo exchange haitafanyika kule ndani.
Kabisa.
I don't know if you understand.
Amen.
Shika kichwa, sema Bwana Yesu nifungue kichwa.
Bwana Yesu nifungue.
Natamani kuelewa.
Natamani kuelewa.
Kwa hiyo hapa kumbe kinachofanyika kwenye ardhi ni kama exchange.
Ndio. Amina.
Yaani kwamba ukiweka Mungu ile ardhi inatakiwa kutolee zaidi ya ulichokiweka.
Amina.
Sasa Kuna kitu huyo amekosea, lakini alipokosea hawakumalizana wao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Ile damu ikafungua kinywa, ikaichukua damu ya Habili kule ndani.
Amina.
Kwa hiyo damu ya Habili ipo kwenye lile tumbo, lile tumbo ambalo wewe ukitaka kufanikiwa na watoto wako inabidi uchukue sehemu ya mbegu uipeleka kwenye tumbo, alafu ardhi likutolee.
Amina. Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Sasa ukipeleka kule mbegu, kule ndani kuna mashtaka yako. Kwa hiyo ardhi imegoma kutoa kwa sababu imebeba damu ambayo haijafa, na ile damu inapiga kelele kule ndani.
Amina. Kabisa. Amen.
Naongea na mtu ananielewa?
Amen.
Sasa okay, chukua hiyo picha, nenda nayo kwenye familia yenu, nenda nayo kwenye ukoo wenu, nenda nayo kwenye nchi yenu.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Mgeukie mtu mwambie, unasikia hii?
Unasikia hii?
Okay. Uliwahi Kaini wa nchi yenu ameweka kitu gani kwenye tumbo la ardhi ya nchi yenu? Kaini wa familia yenu ameweka kitu gani kwenye tumbo la ardhi ya nyumbani kwenu? I don't know if you understand.
Amen.
Naongea na mtu ananielewa?
Amina.
Okay, naangalia vita ya hao watu wawili ilikuwa ni nini?
Amina.
Wale wasomaji wa maandiko na baadhi ya watu niliwapitisha kwenye shule, kwa sababu ugomvi uliokuwepo kati ya Kaini na Habili ulikuwa ni ugomvi wa nini?
Amina. Ndio.
Ulikuwa ni ugomvi wa mirathi. Hebu sema ugomvi wa mirathi.
Amina. Ugomvi
Sema tena, ugomvi wa mirathi.
wa.
Huu ndio ugomvi uliokuwa unatembea kwenye ile familia.
Amina.
Unasema apostle, hiyo mirathi ilikuwa mirathi ya namna gani?
Ndio.
Kasome Biblia yako, utagundua kuwa Kaini hakutakiwa kuzaliwa kama mzaliwa wa kwanza wa Adamu.
Amina. Amen.
Kaini aliingia ili kuovercome mzaliwa wa kwanza wa nani? Wa Adamu.
Wa Adamu. Ndio.
Kwa nini alikuwa anang'ang'ania nafasi ya mzaliwa wa kwanza?
Ndio.
Kwenye ulimwengu wa roho, mzaliwa wa kwanza anazaliwa na agano la urithi.
Ndio. Kabisa.
Na ndio maana agano la urithi kama mzaliwa wa kwanza yupo, mkipeleka kwenye mzaliwa wa pili, uwe na uhakika umeleta ugomvi mkubwa.
Ndio. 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 Kabisa.
Geukia mtu mwambie unaelewa hii shule.
Unaelewa hii shule?
Nani anaelewa sawa sawa?
Amina.
Ainua mkono sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Inua mkono sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Inua tena mkono, Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni agano la urithi.
Amina.
Kasome Biblia yako.
Amina.
Kwa hiyo ile damu kule ndani, wewe shati ilikuwa inadai nini? Na ndio maana huyu hatakiwi kuendelea kula mema ya nchi, kwa sababu mahali anataka kuendelea kula mema ya nchi si mahali pake, ni mahali pa mtu mwingine.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Kwa ile damu inasema no, haiwezekani, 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 haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Nani ametunza kumbukumbu za Habili?
Ndio.
Haiwezekani, haiwezekani. Ardhi imehifadhi,
Amen.
imetunza.
Amen.
Nisaidie amen katika jina la Yesu.
Amen.
Sema ardhi imehifadhi.
Ardhi
Kanisa linakwenda pamoja na mtu.
Amina.
Na kama ardhi inaweza kuhifadhi, maana yake ina tabia ya madhabahu.
Ndio. Amen. Amen.
Kama ardhi ina uwezo wa kuhifadhi, maana yake ina tabia yani ya madhabahu. Ardhi ina tabia ya madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo sasa tunapoenda kusemesha ardhi, hebu sema kuisemesha ardhi, ni lazima kufanya toba kwanza.
Ndio. Kuisemesha ardhi. Amen.
Fanya toba kwa ajili ya vitu ambavyo ardhi ilisikilizishwa, kwa sababu inawezekana unajua au haujui, lakini kuna vitu ambavyo ardhi ya kwetu ilisikilizishwa,
Amen. Amen. Haujui. Amen.
na inawezekana kuna tukio lilifanyika mpaka ardhi ikabebeshwa vitu fulani.
Ndio. Kabisa.
Umekutana na familia ambazo kila kukitokea msiba ndipo panatokeaga vikao vya kifamilia.
Amen.
Alafu vikao huwa havijaisha salama, vinaishaka kwa mgawanyiko na manunguniko na kupigana.
Kabisa. Amen.
Wangapi kwao iko hivyo? Inua mkono juu kama uko hapo.
Amen.
Uliwahi ni kwa nini? Yaani hakuna msiba, hawana shida.
Amen.
Ukitokea msiba utasikia wanafamilia wote tukutane nyumba ya baba mkubwa kule.
Amen.
Alafu akikaa kule kuna vitu wanavijadili, vile vitu viko kule ndani.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa amini ninachokufundisha, wanapokaa, wanapozungumza, ile ardhi huwa inasikia na huwa inaandika, inaweka kumbukumbu.
Ndio. Kabisa. Amina.
Did you understand? Shangaa mnaenda kukaa vikao wakati tayari mshairuhusu ardhi iende imbebe mtu mmoja wapo wa familia.
Amina.
Ogopa vikao Kaliwa wakati wa msiba, ogopa kuliko unavyofikiria.
Amen.
Unaipa ardhi uhalali na kutunza document, kitovu cha ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukishasikia kitovu cha ardhi, hapo ndipo panabeba uhai au mauti, aidha ya familia, aidha ya nchi, aidha nini, aidha inakuweko hapo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mgeukie jirani mwambie unaelewa maana kitovu cha ardhi.
Unaelewa maana ya kitovu cha ardhi?
Ukoo, kwenye ukoo wenu kuna kitovu cha ardhi ya ukoo wenu.
Amen.
Ni wapi? Eneo ambalo kwenye ukoo wenu popote pale ulipo waliwahi chagua wakatenga ile eneo litatumika kwa ajili ya kuzikia watu.
Amen.
Panaitwa makaburini.
Amen.
Makaburini ni eneo la ardhi lililotengwa maalum kufukua ardhi na kufukia watu, inakuwa ni kitovu, na hapo ndipo maagano kadha wa kadha. Na ndio maana wengi huko vijijini, wale washirikina, wale wachawi, wale wa matambiko wanaendaga maeneo ambayo kuna nini?
Amen.
Kuna makaburi.
Amen.
Mai kutana na familia ambao wanasema mvua mwaka huu imegoma au mvua mwaka huu imechelewa.
Amen.
Wanaitana watu wengi, wazee wa zamani, wale machifu, alafu wanasema tunaenda kuomba mvua.
Amina. Ndio. Ndio.
Kaangalia wanapoomba, kama sio kwenye mlima fulani, basi ni kwenye makaburi fulani, na yanaweza kuwa ni makaburi ya ukoo, labda wa kichifu, ukoo wa aina fulani.
Amen. Amina.
Unanielewa sawa sawa?
Amina.
Sasa wanaita hata watu wengine ambao si wana ukoo wa ule familia, lakini wanasema kwa sababu mko kwenye hili eneo, makaburi yale makubwa, eneo ambalo kuna kitovu cha hilo eneo, ndio watu wanaitwa.
Ndio. Amina. Amina.
Sasa nyinyi na nyumba yenu mlikuwa hamna kitovu, lakini babu yenu alikuwa hana, naye akaenda akashiriki pale, akabeba pombe, akabeba sadaka.
Amina.
Alipoenda akatoa pale, manake ukoo kwenu kawa connected kwenye lile eneo.
Amen.
Hello?
Amen.
Hivi naongea na mtu nani?
Amina.
Muulize mzuri, unaelewa anachokifundishwa?
Unaelewa anachokifundisha?
Sio kama kuna mtu anauliza, sasa hapo unapofundisha hayo unataka kumaanisha nini?
Ndio.
Kasome Biblia.
Amina.
Wakati Yesu anapigwa, analia, maandiko yanasema kuna wanawake wakawa wanamfuata, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unakumbuka?
Amina.
Wakawa wanamfuata, wanasema Bwana wetu tumekuja. Yesu akamwambia, msinililie mimi, lieni kwa ajili yenu na watoto wenu.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Sasa jiulize, muda ule watoto wale wakina mama walikuwa pale?
Hapana.
Kwa sababu wanaosema kunywa maji manake hawako kinyume na nani? Na Yesu.
Ndio.
Lakini kwa nini Yesu asema lieni kwa ajili yenu na watoto wenu?
Ndio.
Ikoje hiyo? Ili upate majibu kasome maandiko ya Waebrania.
Ndio.
Anasema hivi, wakati Ibrahim alikuwa anatoa sadaka, Lawi alikuwa katika viuno vyake.
Ndio.
Kwa sadaka ya Ibrahim ilienda moja kwa moja mpaka kwa Lawi kabla hajazaliwa, alikuwa kwenye viuno vya babake.
Amen.
Sina uhakika kama hii shule inakusaidia.
Amen.
Mwambie jirani, unaelewa anachofundishwa?
Unaelewa anachokifundisha mtu wa Mungu?
Hello.
Amen.
Sasa maana yake nini? Yako maombi ya kuomba kwa ajili ya vitovu vya ardhi.
Amen. Amen.
Yako maombi ya kuomba kwa ajili ya kinywa cha ardhi.
Amen.
Halafu liko eneo linaitwa lango. Hebu sema lango.
Lango.
Lango la ardhi. Tunapoendelea utaelewa tu.
Amen.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Kanisa tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja na watu.
Amina.
Kwa hiyo maana yake ardhi yenu, yani ya nyumbani kwenu au nyumbani kwetu, inaweza kuhifadhi vitu.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni muhimu sana kufuatilia, aidha kuomba neema kwa Mungu ili kuweza kupata ufahamu ardhi hiyo ya nyumbani kwetu imebeba vitu gani, ili kutembea kwenye ibada ikiwezekana kufuta hivyo vitu, kuvipangua hivyo vitu ambavyo vimebebwa na hiyo ardhi.
Amen. Ndio. Kabisa.
Na naomba hapo nisikilize kwa makini.
Amina.
Maombi haya ya kupangua kilichoandikwa kwenye ardhi shadi ni magumu, si mepesi, kwa sababu hawezi kuomba mtu yeyote ili mradi na ikalipa, ni ngumu sana.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Kwa sababu mtu anayeweza kuisemesha ardhi, sharti la kwanza awe na nafasi fulani kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Amen. Amina.
Narudia, mtu anayeweza kuisemesha ardhi, Ezekia, sharti la kwanza lazima awe ni mtu fulani kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Kabisa.
Kwa nazungumzia nafasi.
Amen.
Huwezi wewe ukatoka leo ukasema naenda kule nyumbani kwetu. Unanielewa ninachokizungumza?
Amina.
Alafu Kurupuka, umekurupuka, umefika makaburini, ukasema kuanzia leo haya makaburi nimeyafunga. Hata ukiyafunga kwa mdomo hawatakusikiliza kwa sababu hauna hiyo nafasi.
Ndio. Kabisa.
Lakini kuna mtu kwenye ile familia ambaye ametengwa kwenye ile familia, na inawezekana kama amekuwa na hiyo nafasi kwa sababu ya kuzaliwa au kuchaguliwa kwa mapatano maalum kwamba atakuwa ndiye msimamizi wa hii familia, anayo authority namna hiyo.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwa maridhio yamefanyika kwenye ukoo kwamba yeye atasimama, na ndio maana akisimama wanasema ukoo umekataa. Sio ukoo umekataa, ni mtu mwenye nafasi kwenye ukoo amekataa.
Kabisa. Amen.
Swali linakuja, okay, nimeanza kuelewa baba. Kwa hiyo ina maana hakuna haja mimi kuomba kwa sababu mimi sina nafasi yoyote. Cha kwanza, ndio maana nakuhamasisha, unapolielewa hili somo tutaingia kwenye kitu kinachosema kuokoka.
Amen.
Hebu sema kuokoka.
Kuokoka.
Unayeweza kupambana na agano la ardhi ya nyumbani kwenu, lazima uwe umefanyaje?
Amen.
Umeokoka. Kwa sababu ukiokoka tu automatically, maandiko yanasema unapokuwa umeokoka unazaliwa mara ya pili.
Amen. Ndio. Amen.
Na unapokuwa umezaliwa mara ya pili, maana yake unakuwa positioned kwenye ukoo wa kifalme na unapata neema ya ukuhani.
Ndio. Amen. Kabisa.
Kwa hiyo unakuwa ni kuhani.
Amen. Amen.
Unanielewa sawa sawa? Sasa ukishakalia ile nafasi ya ukuhani, unaweza kuomba kwa ajili ya watu wengine walio nyuma yako.
Amina. Ndio. Kabisa.
Sasa unaweza kaingia kwenye eneo la ukoo na kusema nasimama hapa kama kuhani kwenye huu ukoo.
Ndio. Kabisa.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Kama vile Ibrahim atakavyosimama na kuomba mahali pa nani?
Ndio. Ndio.
Mahali pa Lutu.
Ndio.
Kama ambavyo atasimama mahali pa Lutu.
Ndio.
Unapokuwa umeokoka, maana yake hauendi kuomba kwa sababu wewe ni Judith. Utaenda kuomba kama kuhani.
Kabisa.
Kwa hiyo unasimama kwenye nafasi ya nini? Ya ukuhani.
Ndio.
Upande wa Kristo.
Ndio.
Unapoenda kwenye makaburi ya kwenu, unakutana na makuhani upande wa giza.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni vita ya kikuhani ambayo inatembea kwenye makaburi ya nyumbani kwenu.
Ndio. Ndio.
Sasa kumbuka, Mungu aliye upande wako anaweza kuliko hiyo miungu mingine.
Oh. Amina. Amina.
Tayari kubeba ardhi ya kwenu.
Amina. Amina.
Sema Yesu nisaidie wiki hii.
Yesu nisaidie wiki hii.
Nataka nikombolewe katika jina la Yesu.
Nataka nikombolewe.
Sasa utaisemesha ardhi kwa imani.
Ndio.
Utaambia ardhi, achia biashara zetu.
Kabisa.
Ardhi, achia akili za watoto wetu.
Ndio. Kabisa.
Ardhi, tumekataa kuchanganyikiwa.
Ndio. Ndio.
Ardhi, achia kazi za mikono yetu.
Amina.
Kama kuhani kwenye nafasi.
Amen.
Kuna ardhi zingine zimebeba watu,
Ndio. Kabisa.
hata wakiolewa hakuna kudumu kwenye ndoa.
Amen. Amen.
Sio wote wanaoachika au kuachana wana tabia mbaya.
Amen.
Sio wote.
Sio wote.
Nitakupitisha tu kwenye maandiko utaelewa.
Amen.
Si kama nani anachokufundisha.
Amen.
Sio wote wanaoachika au kuachana wana tabia mbaya.
Kabisa. Amen. Amen. Ndio.
Wengine ni ardhi za kwao.
Amen.
Niliwahi kupa mfano fulani. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Kuna ardhi ambayo yule alienda kuanzisha ardhi pale mahali au alianzisha.
Amen.
Unajua ardhi nyingi tulizonazo, especially we African, huwa zilianzishwa na watu.
Ndio. Amen. Kabisa.
Kwetu huku Tanzania, ukisikia ukoo, manake kuna mtu ambaye alianzisha ukoo. Kwenu nani alianzisha ukoo? Na uwe na uhakika kabla huo ukoo hujaja kulikuwa na ukoo mwingine. Kwa ule ukoo mwingine ulikufa, ndio ukaja huo ukoo ulionao.
Kabisa. Amen.
Haina maana tangu dunia imeanza ukoo wa kwenu ndio huo huo. No.
No.
Kuna generation kwa generation.
Amen.
Hebu muulize mzee huu, kabla yenu ukoo wenu ulikuwa unaitwaje?
Kabla ya ukoo
Na pengine hata uelewi, hata hujawahi ona hata umuhimu wa kufuatilia.
Kabisa.
Eti amesemaje? Hajui na haoni sababu.
Ndio.
Ndio maana Biblia hapa inaeleza tumepata hapa ukoo wa Israeli.
Ndio.
Unapopata hii Israeli, kabla haijawa Israeli ilikuwaje?
Ndio. Kabisa.
Umenielewa sawa sawa?
Amina.
Kabla haijawa Israeli, kwa sababu Israeli tumeipata ni baada ya kumpata Abraham.
Amina. Ndio.
Abraham babake alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa.
Tera, si ndio?
Ndio.
Abraham, is it? Niko sahihi?
Yes.
Wasomaji, niko sahihi?
Ndio.
Tera.
Ndio.
Tera ndiye babake. Lakini unapoanza kwenye taifa la Israeli, Tera hayupo.
Ndio. Kabisa.
Unaanza kusema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Amen. Amen.
Unanielewa sawa sawa?
Amina.
Lakini ukija kufuatilia, tunakuja kwanza, Mungu akinipa nafasi tutasema, tukianza tunaanza kwa baba Adamu.
Ndio.
Ukitoka Adamu nenda mpaka saba, Utapata mtu pale. Toka kwa yule nenda mpaka saba.
Amen. Amen.
Unakuja kupata kina Nuhu, sio kina Henoko, sio kina nani, mpaka unakuja kumpata nani?
Amina. Ndio. Yes.
Abrahamu.
Amen.
Lakini hao wengine Mungu anakuja anachambua kati yao, anakuja anaanza na huyu nani? Anaanza na Abrahamu.
Amen.
Alianza akiwa ni Abraham, hakuanza naye akiwa Ibrahim.
Amina.
Anaanza naye akiwa Abrahamu, kwa sababu Abrahamu tayari wakati huo nguvu ya ardhi ilikuwa na ardhi ilikuwa na nguvu kubwa kuharibu na kuua.
Kabisa.
Therefore Mungu akamwambia, move from your land, toka kwenye ardhi.
Amen.
Nataka nifanye agano na wewe, nataka niwe Bwana, lakini ondoka kwenye ardhi ya kwenu.
Amina. Amina.
Ndipo naona Mungu anaanza kushughulika. Tukutoka kwa huu tukampata Ibrahim. Hebu sema tukampata Ibrahim.
Amina. Tukampata Kristo.
Alipokuwa Ibrahim akafanikiwa kumpata mtoto Isaka.
Amen.
Alipokuwa Ibrahim. Lakini alipokuwa Abraham aliwahi mpata Ishmaeli.
Amen.
Lakini Mungu hakutaka mtoto akiwa Abraham.
Amina.
Mungu alitaka mtoto akiwa Ibrahim. So ahadi ya Mungu ilisema nitaka nikuze jina lako.
Amen. Amina.
Sasa alimzaa mtoto akiwa bado ni nani? Ni Abraham.
Kabisa.
Abrahamu inayojulikana na mzee Tera.
Ndio.
Kwa huyu anastahili kuitwa Abraham Tera.
Amina.
Akisha kuwa Ibrahim hakuna Tera tena.
Ndio. Kabisa.
Sasa kusema Ibrahim Kristo.
Ndio.
Kwa sababu hii ni uzao mwingine.
Ndio.
Sasa akampata Isaka akiwa nani? Ibrahim.
Ibrahim.
Ndio maana ukimchukua Ishmaeli na Isaka, kimwili mkubwa ni Ishmaeli.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa tukienda kwa sheria ya mwili, nani alistahili kuwa mrithi wa Ibrahim hapo?
Ndio. Kabisa. Ndio, alikuwa Ishmaeli.
Alikuwa ni Ishmaeli, sio Isaka.
Kabisa.
Sasa kachechi walipoenda kumpeleka ili nguvu ya agano la urithi iende, Mungu akamwambia hapana, kwa Ishmaeli agano langu halitaenda, ila vitu vya mwilini itambariki kabisa, kama shamba atapata, akitaka mali atapata, ila agano langu halitakaa kwake, litakaa kwa huyu ambaye ni Isaka.
Kabisa. Ndio. Ndio. Agano. Ndio.
Umempata akiwa nani? Ukiwa Ibrahim.
Amen.
Nisaidie hama kama naelewa.
Amen. Amen.
Niendelee kidogo.
Ndio.
Akaachilia covenant kwa nani? Kwa Isaka.
Ndio.
Isaka alipopata ile covenant, akazaa watoto wawili.
Ndio. Kabisa.
Akampata wa kwanza nani? Esau.
Sawa.
Wa pili nani?
Yakobo.
Yakobo.
Amen.
Na Mungu akamwambia agano langu halitakaa kwa Esau, kwa sababu Esau sio, agano langu litakaa kwa Yakobo.
Amen. Amen.
Wakampata Yakobo, na Yakobo alikuwa ni mtundu.
Ndio.
Yakobo alikuwa na mapungufu mengi.
Kabisa.
Kabisa, alikuwa na mapungufu.
Alikuwa na mapungufu.
Yakobo alikuwa na mapungufu mengi, lakini ndo anastahili kulibeba agano.
Ndio. Kabisa.
Biblia yangu inaniambia, kuna watu wanasema pastor anaongea kitu gani? Kasome Biblia.
Kabisa.
Kama kuna mtu Mungu anamlalamikia wazi wazi kwa mapungufu yake wazi wazi, ni huyu anayeitwa Yakobo.
Kabisa. Ndio.
Mungu anasema, hey Yakobo, umenitumikisha kwa maovu yako, wala hukunitolea sadaka, wala hukunitolea nini.
Kabisa. Mengi. Kabisa. Ndio.
Tena anamwambia katika ghadhabu. Kumbe Mungu aliwahi ghadhabika kwa ajili ya Yakobo.
Kabisa.
Anasema katika ghadhabu yangu nalikupiga, katika upendeleo wangu sasa nimekurehemu.
Kabisa. Kabisa.
Akambadilisha na jina akaitwa Israeli. Nani anaelewa shule?
Amen.
Sasa kuna watu nikifundisha hapa wanasema, mtumishi, mimi sifai kabisa. Unajua mimi no, nimetumwa kuhubiri habari njema.
Amina.
Habari njema ni kwamba wakati wa Bwana umefika, unatakiwa uwe Israeli.
Ndio. Amina.
Wakati wa Bwana ukifika, God is changing your history.
Amina.
Wakati wa Bwana ukifika, Mungu anafuta na kuanza na wewe.
Ndio. Kabisa.
Na yeye anasema nimekuja kwa ajili ya kilichopotea, sikuja kwa ajili ya walio salama, nimekuja kwa ajili ya waliopotea ili niwarejeshe tena.
Tea. Ndio. Amina. Amina.
Ardhi zetu zilitufunga. Bwana amekutumia Apostle Luka ili kwamba sasa unapoelewa hii shule tukaisemesha ardhi iliyobeba mauti, tunaiambia ardhi ya kwetu, oh, mauti iliyosemeshwa, tunaichukua damu ya Yesu tunaipeleka kwenye hiyo ardhi, tunaiambia damu ya Yesu imelipa mahali petu, damu ya Yesu imemwagika mahali petu.
Ndio.
Kuanzia leo wewe ardhi hautabeba mauti, mauti ya watoto, mauti ya uchumi, mauti ya ufahamu, achia leo, mauti ya akili, achia leo. Kwa damu ya Yesu watoto wetu wakizaliwa wawe na akili, wawe na uwezo, biashara zetu zikizaliwa zitaongezeka. Na tabiri kwa jina la Yesu, ardhi ya kwenu iachilie kwa damu ya Yesu, ardhi iliyobeba mauti iachilie kwa damu ya Yesu. Sema fire!
Fire.
Hallelujah.
Amen.
Sema na kusemesha ardhi.
Na kusemesha ardhi, wewe ardhi, ardhi, Sikia na sikia na kuelekeza damu ya Yesu, usibebe mapatilizo ya babu zetu.
Sema wewe ardhi, wewe ardhi, Nakwambia, sikia na kuelekeza kwa damu ya Yesu, usibebe mapatilizo ya babu zetu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Wewe ardhi, ardhi ya familia, ardhi ya ukoo, ardhi ya nchi yetu, usibebe mapatilizo ya mabaya.
Ardhi ya familia, ardhi ya ardhi ya nchi, usibebe mapatilizo ya mabaya.
Ninaingia kwenye ardhi ya familia kama kuhani, kama kuhani, kama kuhani, naisemesha ardhi ya kwetu, ardhi iliyobeba mafarakano, nakwambia leo, ardhi iliyobeba ugomvi, nakwambia leo, kwa damu ya Yesu, damu ya upatanisho, naingia kama kuhani, na mimi na damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu, ugomvi wa familia, uharibifu wa familia, kwa damu hii naimimina kwenye ardhi ya ukoo wangu, kwenye ardhi ya familia, na ninatangaza migogoro imeisha, kama Yesu alivyosema pale Golgotha, akasema imekwisha, na sasa iwe imekwisha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sema ardhi, sikia mambo haya.
Ardhi, sikia mambo haya.
Na wewe mbingu, sikia mambo haya.
Na wewe mbingu, sikia mambo haya.
Ngoja niseme kitu kingine kitakusapoti kwenye maombi yako.
Amina. Amina.
Nini maana ya mbingu?
Ndio.
Nini maana ya mbingu? Wengi tunafikiri ni hili anga. Hapana, kuna kitu ambacho ni siri sasa kwenye hii mbingu.
Amina. Amina.
Inawezekana kidogo kikakupa challenge
Kabisa.
Hello.
Amen.
Kuna anga.
Amen.
Ndio maana ukishamzungumzia mkuu wa mbingu, mkuu wa anga, hauzungumzii mkuu wa mbingu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mkuu wa anga na mkuu wa mbingu ni tofauti.
Amen.
Wale wenzetu wanaojua mambo ya anga, kuna anga la kitaifa na kuna anga la kimataifa.
Amina. Amina. Amen.
Hebu angalia na mwambie, hii unaelewa anachokisema sasa?
Hii unaelewa anachokisema?
Sema anga la kitaifa. Kwa mfano, kuna anga ambalo linajulikana, hilo ni anga la Tanzania.
Anga la kitaifa. Amen.
Ukipita hilo ni anga la liko.
Tanzania.
Lakini kuna anga ambalo liko